Oya.
Oa, ni aje babu?
Kama kawa.
Kama kawaida, wewe kwenye mambo yako yani.
Sana. Ah, utaniumiza sasa kaka.
Kaka, kazi zetu unazijua vipi baba?
Naambie shida nini?
Unyama huo.
Naona kiatu.
Nimetoka kuchukua hapo. Si kuna harusi ya baba zangu ule. Lazima suti.
Suti.
Suti baba.
Suti ya kwenda Suti ipo umepata.
Unaendana na unyama. Au sio? Ah, mambo yangu Txdullah mnyama.
Hii hapa mwanangu. Hiyo suruali.
Naiona baba.
Kabla sasa hujaendelea. Weka hapo nikupe maelekezo kwenye koti lake. Sawa? Hii lazima upitishe dry cleaner kabla hujaivaa.
Ah, si kawaida. Kawaida.
Lakini sio kwamba unapeleka dry cleaner yoyote. Kwa Lajikuzi. Anakufulia kwa 450,000.
Yesu!
Ili koti swaso. Sawa? Na hiyo suruali 450,000 shilingi ngapi? 900. Alafu unafua kabla na baada, jumla shilingi ngapi? 1,800,000.
Yaani hizi suti mbili. Yaani
Hiyo ni kufua tu. Lakini nisikuchoshe, sawa? Wewe suti chukua nenda nazo, andaa hiyo 1,800,000, lakini kuna spray zake za kupigia kwenye shingo. Unaelewa? Spray moja ya 50,000.
Baba nani?
Ah, sio barabara za nane hizo. Spray sehemu hii kwa elegant 50,000.
Yesu!
Kidogo tu unaviva kidogo tu unapulizia huko. Koti perfume yake, suruali perfume yake, sawa? Kwa huku shingapi? 50, huku 50, 100 hiyo. Umeelewa? Kuwa huru, ndio maana nimekwambia chukua.
Txdullah mnyama. Wewe mwanangu.
Kuwa huru kaka.
Wewe mwanangu. Kwani bei yake ni kushona mimi kama mimi bei gani?
Akushona 350,000.
350,000.
Kushona 350,000.
Bei ya kupeleka dry cleaner kurudisha
Ndio maana nimekwambia uwe huru kwa sababu si 1,900,000 tu.
na 1 na 9. Txdullah mnyama.
Kuwa huru kaka.
Wewe mwanangu kaka.
Ndio maana nimekwambia ije ndugu yangu.
Shika kaka. Mnyama. Wewe mwanangu.
Kuwa huru.
Nitavalia jinsi kaka.
Unasikia kaka?
Mnyama. Ah, nitavalia jinsi.
Kuwa huru kaka.
Ah, nimekoma kaka.
Kaka kuwa huru hapa kwako.
Nimekoma kaka. Ah, nimekoma kaka.
Huo unakoma.